Gender-based violence.
Wanawake wametakiwa kuchukua nafasi muhimu katika sekta rasmi na zile ambazo si rasmi pamoja pia na uongozi wa kisiasa ili kuhakikisha kwamba wanawake wanawakilishwa vyema ipasavyo katika utawala na uongozi wenye maadili. Akizungumza katika kongamano la tano la wanawake katika uongozi na utawala lililoandaliwa na taasisi ya makatibu, mwenyekiti wa muungano huo Jacqueline Waihenya alitoa wito kwa serikali na sekta binafsi kuendelea kuzingatia na kutekeleza kanuni za uwiano wa kijinsia.
Engaging with women who have established themselves, and they're coming to speak to our members from a diverse background so that they can be able to mentor each other, create networks with each other, and also discuss the emerging issues of our time. This is an opportunity to engage with our core mandate, which is found at Article 10 of the Constitution, which is good governance, the quest for integrity, the quest for transparency, the quest for accountability, and the quest for sustainable development.
It's a very appropriate space to be in because we never get tired of learning. We want to keep learning every time. I've attended many courses on governance, on leadership, on ethics, on integrity, but that's a topic that we need to keep learning every time because we want to change the organizations we are in, the spaces we are in, even the homes that we are in. We want to lead them with integrity.
And the title of the conference, the theme is around From Margins to Mainstream. And it's a call and a challenge to women to take their place at the table of decision making. I was here to give a talk and present on the role of women in transforming systems. It was a change, it was a call for a challenge and a call for change for the ladies in the room to take their place and be people of influence and people of change, agents of change in the areas that they operate in.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.